Uwezeshaji wanawake kiuchumi ni nguzo muhimu ya kuleta usawa wa kijinsia. Hivyo basi, nawaomba wadau tushirikiane katika hilo. Najua kati yetu hapa na vijana wazuri kwenye mabenki. Ndugu yetu wa NMB ni mmoja katika wanawake watakaoshiriki kwenye hili, lakini Bengi Isa atashiriki kwenye hilo, na wanawake wote walioko kwenye sekta za kiuchumi watashiriki kwenye hili, kunisaidia kufanya uchambuzi wa hali halisi ilivyo ndani ya Afrika, lakini ndani ya nchi yetu Tanzania, na kuona maeneo gani yana mapengo, maeneo gani tungependa tusaidiwe nini, na tunataka kwenda mpaka wapi, ili twende tukayawasilishe kule duniani na tuone jinsi tutakavyofanya na dunia kuikuza Afrika kwenye eneo la haki za wanawake kiuchumi. Lakini sambamba na kuomba ushirikiano kwa wadau, naihimiza pia jamii nzima kuachana na mtazamo hasi kuhusu wanawake. Kama nilivyosema mapema, wanawake sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi. Tuna nguvu za kisaikolojia, tunabeba mambo mengi kwenye akili zetu, lakini tuna nguvu kwenye mioyo na vifua vyetu. Tunastahamili mengi ndani ya mioyo na vifua vyetu. Tuna nguvu katika matumbo yetu. Tunabeba viumbe na kuwaleta duniani. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo Mungu alitupendelea wanawake. Wanaume hawakupewa nguvu hiyo. Wanawake oye! Kwa ndugu zangu, hizo ndo nguvu Mungu alitupa ambazo wanaume hakuwapa. Lakini kwenye nguvu za kubeba magunia na mizigo mingine, hizo Mungu hakutupa. Kwenye nguvu za kuhamasisha ugomvi na kupigana, Mungu hakutupa. Sisi mwisho wetu midomo, midomo mikali kweli. Lakini ukiambiwa sogea hapa, mbio. Lakini Mungu alituchagulia nguvu za kutupa. Tutumie nguvu tulizopewa. Tutumie nguvu tulizopewa kustahamiliana, kubebana, kushirikiana, tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu. Tuna udhaifu, udhaifu kwenye misuli, udhaifu kwenye sauti zetu, udhaifu tunapoongea mbele ya wengine, tuna udhaifu. Lakini udhaifu ule tusiubebe kama udhaifu, tuubebe kama ni kivutio cha kuvuta wengine kuja kutusaidia. Na hapa nataka ninukuu msemo wa Mama Eleanor Roosevelt, mke wa rais wa zamani sana huko Marekani. Yeye aliwahi kusema, "A woman is like a tea bag. You never know how strong it is until it is in hot water." Anasema kwamba mwanamke ni kama kile kimajani ya chai kile cha karatasi. Ukikiona hivi utakidharau, lakini huwezi kujua nguvu yake mpaka ukiweke kwenye maji ya moto. Kitatoa rangi mpaka useme basi imetosha. Kwa hiyo huyo ndio mwanamke. Huyo ndio mwanamke. Ndugu zangu, tukiwa kwenye jambo letu, Tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya. Huko nyuma hatukudhani tutakuwa na rais mwanamke na afanye. Lakini kwa sababu niko kwenye maji ya moto nafanya.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Super, superwoman. Super, superwoman.
Wanawake oye! Sasa ndugu zangu, hili jungu la maji ya moto siko peke yangu. Wanawake wote wa Tanzania tuko kwenye hili jungu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwenye hili la jungu la maji ya moto, tukiweka rangi, tukiikoleza wanawake, tuna nafasi nyingine mbele ya kuaminiwa.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Super, superwoman.
Kwa hiyo ndugu zangu wanawake wenzangu, kila mmoja alipo, kama ni meneja wa shirika, kama ni mbunge, kama ni mkuu wa kitengo chochote, mwenyekiti wa jambo lolote, diwani, mkuu wa kitongoji, wote twendeni tukakolezeni rangi.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Kwa sababu
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali.
Tanzania oye! Nasema hivi kwa sababu mbele yetu kuna jukumu la 50-50. Tusipofanya vizuri hatutofika 50-50. Mbele yetu tuna mambo mengi tunataka wanawake tuweko huko. Tusipokoleza rangi hatutaaminiwa, hatutafika huko. Kwa hiyo tukolezeni rangi sasa hivi, tupo kwenye kiti, twende tukoleze rangi tuaminike zaidi.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Super, superwoman. Super.
Haya. Kila mmoja ni superwoman. Twendeni tukarukeni, kwa sababu Superman anaruka na sisi masuperwoman twendeni tukaonesheni. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu, naomba niwahamasishe kwamba twendeni tukafanye shughuli zetu mbalimbali ikiwemo biashara, ujasiriamali, kilimo na kadhalika. Lakini katika kufanya hayo tuwe wabunifu, tutengeneze bidhaa zenye ubora na kutumia fursa za masoko zilizopo duniani. Kama nilivyosema, changamoto tayari tunazijua. Serikali tutakwenda kusimamia kuondosha hizo changamoto ili tusogee mbele kidogo. Nimeeleza kuhusu changamoto ya masoko ambayo tayari nilishasema, lakini pia kuna sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inataka 30% ya manunuzi ya umma yaende kwa mashirika ya wanawake. Kuna wanawake kidogo sana wamejitokeza kwenye hili. Najua kuna dadangu Sara Masasi, kuna wazire kwenye ukandarasi, kuna makandarasi wachache sana wanawake ambao wanatumia fursa hii. Twendeni tujipangeni, tuangalie matakwa ni nini, unatakiwa uweje, ili twende tukaitumie fursa hii pia. Tusipoitumia tukinyamaza kimya, wanaume wanaitumia, kwa sababu sie tuliopewa hatuitumii. Naomba mkajipange ili muweze kuitumia. Nimalizie mazungumzo yangu kwa kutoa rai kwa wanawake wote nchini kujiamini na kujitambua. Ukombozi wa mwanamke unaanza na mwanamke mwenyewe, na hiyo ndiyo maana ya kauli mbiu yetu ya mkutano huu inayosema mwanamke ni nguzo ya maendeleo. Tujitambue sisi ni nani, tujidhatiti kuleta ustawi wa jamii kiuchumi, kisiasa na kijamii, na hivyo basi tusimame imara na tutekeleze wajibu wetu. Niwahimize wanawake wenzangu mliobahatika kupata nafasi mbalimbali za uongozi kujitahidi kuwa chachu ili kuhamasisha wanawake wengine wanaotuangalia kama mifano kwao. Sisi tuliofika hapa sote hapa ambao tumeshika nafasi mbalimbali, tuliwaona wanawake wenzetu na tukawahusudu, tukataka tuwe kama wao. Wakawa mifano kwetu, tukasoma kutoka kwao. Dada zetu akina Anna Makinda na kina Mama Anna Abdalla, kina Mama Mongella, kina Mama Amina, kina Mama Asha Rose na wengine wengi. Tukaona mimi nataka niwe kama yule. Kwa hiyo tumesoma kwao, tukajitahidi tukafika hapa. Kwa hiyo nasi tujioneshe kwamba ni mifano mizuri, ili wanaotufuata nyuma watake kutuiga, wafike tulipofika sisi. Jambo la mwisho kabisa, na hili nalisema kama mwanamke mwenzenu, ni kwamba pamoja na jitihada kubwa tunazozifanya za kutaka usawa wa kijinsia na uwekezaji na uwezeshaji wa jinsia yetu, tusisahau majukumu yetu ya kulea familia na jamii kwa ujumla. Mwanamke ni mzazi, ni mama. Mwanamke ni mlezi wa watoto na baba wao watoto. Mwanamke ni mwalimu, mwalimu wa familia na majirani na wanaokuzunguka kwenye kundi. Mwanamke ni muuguzi. Anapoumwa mtu huko unaambiwa, sasa jitayarishe basi, nenda kamsikilize, kamtizame tizame. Hasemi mimi nakwenda, ngojeni kamtizame tizame. Na kama atatangulia akirudi atakwambia fanya uende basi. Anaumwa bwana, ana homa kali, nenda basi. Kwa sababu mwanamke ndio nani? Muuguzi. Lakini mwanamke ni msimamizi wa sheria na kanuni. Na tunaanza nyumbani kusimamia kanuni zetu na sheria zetu. Kwa hiyo kwa sifa zote hizi, sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu. Twendeni tukasimame. Niungeni mkono, nisaidieni. Na kuombeni tena kwa heshima zote. Kufika hapa ndugu zangu ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Nendeni kaniungeni mkono, kanisaidieni. Tulifikishe hili taifa linapostahili kuwa. Mkinisaidia, mkiniunga mkono, tutalifikisha hili taifa linapotakiwa kuwa. Mwanamke hashindwi na kitu. Mwanamke hashindwi na kitu. Kwa umoja wetu tutaweza. Twendeni tukafanyeni. Mwisho kabisa, nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki wanawake wote wa Tanzania na familia zetu. Baada ya kusema hayo, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.